Na mambo ni aje, mambo ni vipi mda wangu Hot Chamber, karibu tena naye Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Nikukaribisha ili uweze kusikiliza ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa wakati huu hapa. Najua muda mwingi sana nimekuwa nikizungumzia habari kuhusiana na zile trending issue, current issue pamoja na breaking news, zile habari ambazo huwa yani tunazipata kutoka kwa watu maarufu, mastaa wetu, viongozi wetu na vitu vyote vinavyoendelea katika jamii yetu inayotuzunguka, hasa hasa ule udaku na vitu vingine kama hivyo, huwa nakudokeza ili na uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ikiwa tunakaribia kuanza weekend hii, leo ni tarehe 21, lakini jana tarehe 20 bana kulikuwa na birthday ya mtoto wa Alikiba. Kama tunavyofahamu, Alikiba mpaka sasa hivi ana watoto watano, ukimhesabia na huyo ambaye wa juzi kati tu wa miezi ya hivi karibuni aliweza na huyo mke kabisa, yani mke wa sheria kabisa, yani unajua, kwa sababu wengine wote alizaa ambapo walikuwa bado hana ndoa. Mpaka sasa hivi tunafahamu Alikiba na watoto watano. Wa kwanza ndo huyu ambaye alikuwa na birthday yake kila tarehe 20 ya mwezi wa 6 huwa anaongeza mwaka. Hapa namzungumzia huyu Samir au Kiba Junior. Ni mtoto ambaye ni watoto wote, ana watoto watano Alikiba, lakini ni mtoto huyu Amini Samir ni mtoto ambaye huwa anafahamika sana kutokana na ucheshi wake, na babake amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kumuonyesha, sijui ni kwa sababu gani, lakini vile vile jana ndio ilikuwa birthday yake. Lakini mtoto wa pili ni anafahamika kwa jina la Amia, ni mtoto wa, I mean huyu ni mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza anafahamika kwa jina la Amia, ni wa kike huyu, lakini kuna Alia, kuna Samira na huyu Ken wa sasa hivi anaitwa Ken, ambaye amezaa na huyo Bi Amina. Kwa hiyo ndo idadi ya watoto wa Alikiba. Wa kwanza huyu Amia wa kike, anafuata huyu Samira ambaye jana ndo ilikuwa birthday yake, lakini kuna Alia, Samira na huyu Ken ambaye ni mdogo kabisa. Sasa bana, jana ilikuwa ni birthday yake, ambaye nazungumzia hapa ni birthday ya huyu Samir. Samir kila anapotimia tarehe 20 ya mwezi wa 6 huwa anatimiza miaka kadhaa hivi, na babake huwa anapenda sana kumposti na kufanya hata kapati. 2017 alimfanyia party, 2018 pia. Sasa hivi sijajua kwa sababu sijaona picha za party. I don't know imekuwaje, lakini crew yake, lakini watu wengi sana wamemuishi na crew yake ile ya Kings Music wamefanya kitu fulani hivi cha surprise ambacho watu kimezua gumzo kwenye midomo ya watu na kwenye macho ya watu, kwa sababu wamefanya kitu ambacho inakuwaje ni mtoto mdogo kama huyu kufanyiwa surprise ya aina hii, kwamba kuwainua watu wazima waache shughuli zao na kumwimbia birthday. Wameimba tu ule wimbo wa kawaida wa ule wa happy birthday, ule wa happy birthday, lakini wameuimba kwa maadhi, kwa sababu wote waliokuwa pale ni wazuri kimuziki, wako vizuri, so wakaamua kufanya kitu hiko cha tofauti kidogo. Hata ukisikiliza maadhi yake jinsi walivyoimba ni wametengeneza fulani vile, anapiga galaton, gitaa la galaton na vitu vingine kama hivyo. So ni vitu ambavyo vimetokea na ni vitu ambavyo kidogo vimeacha watu midomo wazi kutokana na mambo yaliyofanya na Kings. Kings bana ni crew ambayo anaimanage Alikiba. Kuna Kings, kuna Rockstars. Sasa hii Kings ndo yuko Chid, yuko na yule Abdu Kiba, unajua, na wako wengine wengine tu wengi, wote ni mastaa. Kwa wanapofanya kitu kama hiko, wanavyoorganize kufanya kitu kama hiko, ujue nini wameamua kujitoa kwa moyo, na huyo mtoto huenda akawa na maana kwao, kwa sababu unapomzungumzia Abdu Kiba ni babake mdogo, yani ni kwamba ni mdogo wa Alikiba. Kwa huyu Samira ambaye na birthday yake ni babake mdogo, kwa heshima tu, yani kama ni mtoto wangu nifanye kitu kama hiki ambacho kimezua gumzo. Lakini kitu ambacho kidogo nacho kimeleta mtafaruku kwenye midomo ya watu na kuzungumziwa sana ni baada ya mama wa kambo huyu Amina ambaye ni mke halali sasa hivi wa Alikiba kumposti, I mean naye kumposti kwenye Insta story yake, Instagram yake, yani kamposti huyu Amina, kamposti huyu mtoto Samiri katika kumuisha katika tu birthday hivi, yani they are so cherished. Kwa yani kamuishi kwa aina hiyo hapo, kwamba anamtakia maisha marefu, kamuishi hivyo, kamuishi birthday yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa imekuwa nimeleta gumzo kutokana na kwamba toka anasema hiyo post labda tu anaficha makucha yake, kwa sababu siku ya harusi yake, I mean siku ya harusi ya Alikiba pamoja na hao walifanya harusi wote wawili kama tunavyokumbuka kwamba ilikuwa ni harusi ya Alikiba, lakini na Abdu Kiba pia ilikuwa ni siku ya harusi yake. Sasa ile harusi, I mean walivyokuwa wanaingia ni mtoto huyu wa Alikiba naye aliingia pamoja na mtoto wa Abdu Kiba. Unajua sasa walivyokuwa wanaingia pale alikuwa anacheza yule mama kaonekana, Bibi Amina kaonekana kama kumpiga jicho sana Samiri. Watu wakawa wanasema inakuwaje, au ndo chuki imeanza, ni chuki imeanza hapo kwenye harusi, je maisha yatakuwaje na vitu vingine kama hivyo. So ni vingi sana vikawa vinaongelea kwamba Amina ana chuki kwa watoto wa Alikiba ambao hawajazaa na Alikiba, sijui ni na nini, mambo mengi sana yakasemwa. Sasa hatuwezi kujua, labda ni maneno tu watu, hatuwezi kujua kwa moyoni mwake anawaza nini juu ya watoto, anawaza nini juu ya familia ya Alikiba aliyomkuta naye.
Kwa sababu amemkuta Alikiba na watoto wanne akiwemo na huyo Samir. Sasa katika posti ambayo ameposti sasa ndo ikawa inasemekana kwamba ndo hivyo, ni kwamba amefanya kama kujikosha fulani hivi, ila hamna lolote lile, kwamba ni ameamua tu kujikosha, ila chuki inaendelea na vitu vingine kama hivyo. La mimi naambia jamani, watu huwa tuna imani potofu, tuna hila potofu. Hivi mtu tu kumwangalia mtu ndo useme kwamba oh, amemwangalia vibaya na chuki. Wala bahati mbaya tu, maana Bi Amina jamani ana jicho kama jicho kajaliwa, kwa wake kuangalia hivi unaweza kusema mbona kanikata jicho kiasi hiki, lakini kumbe ni sivyo, yani ni kwamba tuko kuangalia kawaida, ila katika tafsiri tofauti umeamua kufikiria hivyo kwamba ni jicho la chuki. Binadamu yani ndo tuna hila, na ndivyo story ilivyokuwa ina trend sana. Ukifuatilia kipindi cha nyuma, zile picha ni nyingi zilikuwa za harusi, lakini picha zilikuwa zina trend ni hilo tu, Bi Amina kumpiga jicho Samir. Sasa hii jamani, unajua bana, ndio maana nasemaga hapa duniani unaweza ukafanya vitu vingi hata 10 vizuri, lakini kila visivizungumzwe sana, lakini ukafanya moja tu baya litazungumzwa hilo, kila kukicha ni hilo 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 hilo. Yale mazuri uliyofanya wala hayatotambulika, ila lile baya ulilofanya ndio litatambulika. Na ndicho kilichotokea kwa Bi Amina. Ila kama watu kunyamaza, kwa sababu ni mtu ambaye huwa haongeagi sana, ni mtu ambaye huwa ni ananyamaza, kwa sababu hata kwenye page yake ya Instagram ukiangalia hata picha 20 hazifiki. Ni mtu wa pub, yani hayuko public, ni mtu ambaye maisha yake yako private, hapendi maisha ya mtandao, hapendi maisha ya kuji ongelesha. Angekuwa mwingine kasemwa hivyo, basi naye kesho yake tu, oh, mmenisema nimemwangalia mtoto jicho baya, sijui ni nani mnanitakia nini, lakini hajasema chochote kile mpaka sasa hivi yupo kimya, hakuna lile mzungumzia hilo. Ila baada ya hiyo Insta story yake kumposti yule mtoto, yameibuka tena na kufukuliwa makaburi kwamba kuna kipindi alimkata jicho huyo mtoto, leo imekuwaje unamuishi bana. Lakini miongoni mwa watu vile vile waliomuishi ni mama yake, I mean Devota. Hapa namzungumzia Devota ambaye alizaa na Diamond, na I mean amelizaa na huyo mtoto na Alikiba. Kama tunavyofahamu sasa hivi Devota anaonekana sana sana huko China. I don't know kama ndo biashara zake zinapofanyika au ni vipi, la Devota ndiye aliyezaa na alikuwa video vixen kipindi cha nyuma nyuma, kwenye muziki ya nyuma nyuma alishakuwa video vixen, na sasa ndo alipatana hapo na Alikiba au ni vipi? So mambo ndo yako hivyo jamani, inasemekana au inaongeleka hivyo. Bi Amina kamposti yule na maneno kibao, lakini kitu ambacho kimewashangaza wengi pia ni ile Kings kuimba wimbo maalum kwa ajili ya yule mtoto, na mtoto naye akafurahi na kucomment pale, lakini Alikiba ndiye aliyepost ile video, naye akaonekana kama kufurahishwa na kitendo ambacho wamekifanya ndugu zake au wadamu wa muziki. Unajua baada mkishaunganika kufanya kitu kimoja, wala wanakuwa kama ni ndugu zako kabisa. Ukizingatia pale kuna mdogo wake Abdu Kiba, kuna yule mwingine Official Chid, kuna nini, unajua ndo yani ndo hivyo, yani amefurahia kuonekana kutokana na hilo tukio akaposti. Hata sasa hivi ukienda kwenye page ya Instagram page ya Alikiba utaiona hiyo video ambayo wamemwimbia huyo mtoto Samir kumuishi birthday yake. Kila tarehe 20 Samir huwa anaongeza miaka fulani hivi, huwa na Alikiba vile vile akamposti akamuishi mtoto wake, lakini kuna jina ambalo anamposti nalo wanamuita Unju. Sasa sijui Unju ni jina lake la utani au ni vipi? Unajua bana, katika maisha mtu lazima uwe na nickname. Kuna wengine bana wana nickname. Sasa na kitu ambacho nimekishangaa jamani, unajua huyu mtoto Ken, huyu Ken mtoto huyu wa Alikiba wa sasa hivi jamani, ni amefanana na Samir. Kwa sababu ukienda sasa hivi kuangalia kwenye page yake Alikiba alivyopost birthday big boy, amemposti huyu Kiba Junior ambaye ni Samiri, huyu birthday boy, amemshika, yani amempakata mdogo wake huyu Kian. I say ni wamefanana midomo na kila kitu, wote wamefanana baba yao jamani. Unajua inapendeza sana. Kwa sababu post ya kwanza Alikiba alimpost birthday big boy hivyo yani, lakini vingine tena akapost hiyo video ambayo ameimba Kings, King Music, akaandika happy birthday to you Unju Kiba Junior, then kwa hashtag akaandika Kiba Junior, na nyingine akaandika King Music Records, nyingine akaandika reported by Kiba, then King Kiba hashtag. Ndio hivyo, watu wengi sana waka comment kwamba kuhusiana na hilo. Unajua bado unapofanya vitu kuna mengine upande mwingine nasemaga kila siku kwamba unaweza kuonekana umefanya vizuri, kuna wengine wakaona umefanya vibaya, wengine wakasema ha, yani mnapoteza muda wenu kufanya kitu kama hiko, inakuwaje sasa mnafanya mambo kama hayo ya kitoto, mnaacha kufanya mambo yenu, mnamuimbia mtoto kama happy birthday na vitu vingine kama hivyo, watu wazima kama nyinyi. Lakini sishangai kwa sababu hata kwenye birthday ya Birthday ya mwaka jana ya Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Mbona walimwimbia Wasafi nani? Crew ya Wasafi, kwa sababu alikuwepo Mbosso pale, alikuwepo Harmonize, mbona walimwimbia? Kwa sababu Diamond alimchukua yule mtoto akaenda hadi kwenye studio zake, na hata Hamisa Mobetto pia alikuwepo. Kwa kama na party fulani hivi mwaka jana nakumbuka. Na wale crew ile ya Wasafi wakamwimbia. Mbona ni kitu tu cha kawaida leo hii Kings kufanya hivyo kwa nani? Kwa mtoto wao, kwa mtoto wa Alikiba, kwa sababu ni kama mtoto wao imeonekana kama ni kitu cha ajabu, ni kitu ambacho kimezua gumzo kihivyo. Yani mimi naona ni kawaida tu jamani, tuache zengwe wa Tanzania, mafans tuache zengwe. Maana kitu cha kawaida tu, wewe mwenyewe vile vile unaweza toka ukawa arrange watu ukamwambia mtoto wako just ni wishes kufanya mtoto furahi. Unajua mtoto anapoona vitu kama hivyo na kidogo anafarijika, anaona kama anathaminiwa, wajue anathaminiwa, watu wananijali na vitu vingine kama hivyo. So usiache kufanya kitu kutokana na watu utakiongelea, hapana. Waache tu kiongelea in negative way, in positive way, unajua kwa nini umekifanya, ni kwa sababu gani. So ndivyo mambo yalivyo jamani kwa mitandao ya kijamii. Hiyo post ilikuwa inazunguka sana jana, lakini kitu ambacho kimezungumziwa zaidi ni Amina kumposti huyo mtoto wake wa kambo kwa jina la Samir. Ehe bana, kama tunavyojua sasa hivi Diamond, I mean, jamani Diamond amekaa sana mdomoni. I mean huyu Amina sasa hivi ni mke halali wa Alikiba. Kwa unapokuwa kwenye ndoa na mtu inabidi umpende vile vile ulivyomkuta, hata kama ukimkuta na watoto 10. As long as mlishakubaliana huko mwanzoni kwamba bana, umenipenda mimi, tunaingia kwenye ndoa ila na hiki hiki na hiki. Kama kukataa kataa nje ya ndoa mama. Ukishaingia mule ni tayari uko kifungoni, ninachokipenda ukipende na watoto wangu wapende. Hivyo yani, kwa ndo hivyo maisha yanavyoenda. Kwa Bi Amina sasa hivi analea watoto watano ambao ni watoto wa tano ambao ni mmoja ndio amezana nani na Alikiba, wanne ndo hao ambao wana mama tofauti tofauti. Ila Alikiba naye uliwapanga jamani, ulikuwa vizuri ese. Okay, mtoto halali tunayemjua sisi ni huyu Kiani. Kiani Amini au wengine hao, kwa sababu kila mmoja na mama yake na ni ngumu sana kumtafuta kila mmoja mama yake. Wow, sijui nini, yani katika kuelezea mtu unapata shida, lakini naona sasa hivi atazungumziwa sana Kiani kwa sababu tunajua ni mtoto halali kuliko wengine, japokuwa Samiri naye ikakaa sana kwenye midomo ya watu. Samiri katika watoto wa Alikiba, Samiri amekuwa akipendwa sana, akizungumziwa sana, sijui ni kwa sababu gani na sijui kwa sababu gani kapewa hili jina la King Kiba Junior. I don't know, ila ndo hivyo. Ndivyo habari inavyoonekana, ndivyo habari ilivyotufikia, na sisi tumeamua kukujuza vile vile ambavyo imetufikia. Nini mtazamo wako, nini maoni yako? Nadhani Kings Music wamefanya kitu bora kwa mtoto huyu kumuishi hivyo. Najua unadhani Bi Amina amefanya kitu bora au ni vipi? Nini mtazamo wako juu ya habari hii? Na kuachia uhuru wa kudrop comment yako. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.